Huu ni ukweli usiojificha na yote naweza nikasema kwamba ameyataka mwenyewe. Sasa hivi kumekuwa na zile sintofahamu na chokochoko zinazodaiwa kwamba nchi ya Irani inaweza ikaingia katika uwanja wa vita pamoja na nchi ya Marekani, na aliyeitaka vita hii kuingilia ni Donald Trump ambaye amekuwa akitaka Marekani kuicontrol na kuiendesha kwa kichwa chake na kuiweka katika kiganja chake. Inamaanisha kwamba kitendo cha Marekani kutoa sapoti kwa nchi ya Israeli pindi katika wiki zilizoweza kupita ambapo kulikuwa na mashambulio kati ya nchi ya Iran na nchi ya Israel, ambapo ikaonekana kabisa kwamba kulikuwa na baadhi ya ndege ambazo zilikuwa ziko signed off na nchi ya Marekani. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kuweza kujua kwamba tayari Marekani ameshaanza kutia la kwake, na yote kwa yote hizo ni chokochoko tu ambazo Muiran anapewa ili mradi watu waingie uwanjani na watu wafanye kile wanachokihitaji. Na huo unaambiwa ni mpango kazi ambao unatengenezwa na zile nchi ambazo zimekuwa zikipeana sapoti, kwa sababu huwezi kugombana na Israel alafu ukategemea Marekani akafurahi, bali ni swala ambalo lazima tu atachukia, kwa sababu amekuwa ni mdau wake mkubwa anayefanya naye biashara katika upande ambao tukizungumzia uzalishaji wa zile silaha nzito ambazo Marekani amekuwa akizitegemea, basi huwa zinatoka kwa nchi ya Israeli. Kwa hiyo kitendo cha Iran kugombana na Israel ni lazima tu Marekani atataka kuingiza chokochoko na ili mradi yeye aonekane kwamba anaitaka vita hiyo ambayo muda wowote sasa hivi inaweza ikaanza na mambo yakawa yanaenda kama vile ambavyo tulikuwa tunaona kati ya Iran pamoja na Israel kipindi cha kushambuliana. Cha msingi tukutane kwenye comment, ila kinachoendelea na aliyeitaka vita hiyo ambayo ilikuwa haimuhusu basi ni bwana Trump ambaye ameonekana kuwa ni kiherehere, yani ukisikia kihede mswede basi ni bwana Donald Trump.